Hapo nitaenda na certificate.
Wagombea viti mbalimbali na maafisa wa chama cha NARC-Kenya kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema kuwa wameamua kumfanyia kampeni Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua, wakiongozwa na mgombea wa kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama hicho Muriithi Kagai. Maafisa hao wamesema sasa watafanya kampeni ya nyumba hadi nyumba ili kuhakikisha kuwa Raila Odinga anakuwa ama anachukua kura za kutosha katika kaunti hiyo.
Makamũretere ndũ gũkũ mena kĩama kĩao acio mũndũ ateke andũ ma Kirinyaga kũrũgamĩrĩrwo mwĩyũrie.
Tumeanza mpango wetu wa nyumba kwa nyumba na tutazunguka Kirinyaga yote tukisema chama ni Azimio, nyumba ni NARC-Kenya. Rais wetu ni Raila Amolo Odinga, Deputy President Martha Karua na governor ni Muriithi Kagai. Hiyo hapo ndipo tuko, hatutoki na tunajivunia kuwa hapo.
Mama Karua amekubalika katika mlima, na yule yote ambaye anamdharau Mama Karua anamdharau mama yake, anadharau wanawake wa nchi ya Kenya, anadharau wanawake wa dunia nzima, kwa sababu Mama Karua sio kiongozi peke yake wa wanawake, ni kiongozi wa kila mtu. Kwa hivyo wakosapo la kusema, wanasema kwamba wanaleta hiyo madharau kidogo, duni duni hapa, lakini hatustuki. Sisi tunaangalia mbele kwa sababu tunajua mbele iko sawa.
Na polisi eneo la Bahati huko Nakuru wanachunguza madai ya kushambuliwa na kujeruhi katika ama kati ya mbunge wa Bahati na wafuasi wake. Inadaiwa Ngunjiri aliongoza wafuasi wake kuwashambulia wafanyikazi wawili wa mwaniaji bunge wa Bahati kupitia chama cha Jubilee walipokuwa wakijiandaa na kampeni zao katika kituo cha kibiashara cha Ahero katika barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Subukia. Wafanyikazi hao walikuwa wakisafisha gari la kampeni baada ya siku nzima ya kufanya kampeni na mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua, wakati msafara wa Ngunjiri ulipokuwa ukipita katika sehemu hiyo.
Jaribu kutuambia tuwache kutangaza, but since sisi hiyo ndo kazi yenye tulikuwa tumepewa na mheshimiwa wetu tutangaze, tuliendelea kutangaza, na hapo ndipo alikuja na machungu, akakuja kama amekuta driver, mimi huyo jamaa wake anaitwa Alex akanikuta hapo, ndipo nilitoa simu, akaanza kunipiga, akapiga simu yangu, akanipigishia simu chini, nikaokota, nikaendelea bado kuchukua video. Hasa hapo ndipo alinipiga ngumi za tumbo. Sasa after wamemaliza vile walikuwa wanataka, because haja yao ilikuwa kutupiga, hapo ndipo wakaondoka.
We condemn this completely, and this is electoral violence, which we are going to tell our MP, this will not work for you. If you are looking for sympathy votes through this, unfortunately, that we shall not accept. And you better look for votes in another way. I want to assure you that this, we shall not leave it here. We are going to actually seek justice on this one.
Hata kwa mila zetu kuja kuchapana tu ovyo ovyo, hasa wanawake. Tafuta watu ya rika yake kama mimi, uje tu na uje mchana saa 6, jua ikiwa pale iko saa hii, na utangaze hiyo vita ili watu wakuje wa witness kama hiyo ni fashion. Lakini wanawake wachane. Let me remind Kenyans that even when we are contesting, a lady remains a lady.